Kitu ambacho mmekianzisha na naamini kinaleta matunda ambayo kila mtu anayafurahia. Lakini swali la pili lipi?
Takriban miaka 5 na kuendelea umepotea kwenye timu ya taifa, lakini ukipata nafasi ya kurudi umerudi na moto ule ule kama ulivyoondoka kwenye timu ya taifa.
Mimi nadhani hii ni timu ya Watanzania wote. Yawezekana walimu ambao walikuwa wako kwenye kipindi hicho nilikuwa si chaguo lao, lakini si kwa sababu sio bora. Inawezekana nikawa ni bora, lakini si chaguo lake. Kwa hiyo mimi nasema yaliyopita yamepita. Focus, tuangalie timu inaenda wapi na Tanzania inaenda wapi kwenye soka.
Safari ya Stars kufuzu CHAN kombe la dunia.
Mimi nadhani tuendelee kushikamana kwa sababu tumeanza wote, tushikamane, tumalize wote, kwa sababu timu ni ya kwetu, nchi ni ya kwetu.
Maswali mawili ya mwisho kwa bosi.
Nadhani usizungumzie ubutu kwa sababu wachezaji wote ambao wanacheza safu ya ushambuliaji kwenye timu zao wanafunga. Lakini mwalimu mpya naye anahitaji kuingiza aina ya uchezaji na muda ni mdogo. Kwa hiyo mimi nadhani ni kuendelea kusapoti. Kuendelea kusapoti timu ya kwetu, nchi ya kwetu. Naamini tutafika kwa umoja ambao tulionao.
Swali la mwisho nani kwa dada.
Sasa nacheza ligi kuu. Lakini kwenye maisha yangu hakujawahi kuwa na mwalimu akuja kunifundisha kudaka penalty. Kwa hiyo mimi nadhani ni kipaji tu kanipa Mungu, na Mungu anambariki yote ambaye anamtaka. Mimi naamini nimebarikiwa.
Una ba Juma.